Mtazamaji wa Ayoma Media unaweza kuhisi labda ni sehemu nyingine tofauti kabisa, lakini hapa ni Benjamin Mkapa Stadium, hapa ni Lupaso, hapa ndipo ambapo tunajidai napo siku hizi. Ukitazama nyuma yangu utaona mabango ya kielektronic, lakini utaona pia namna ambavyo taa zipo kwa ubora, na hapa tumeamua kufanya kitu hiki kwa usiku ili kuletea picha halisi na video halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa unavyoonekana kwa majira ya usiku ndani ya uwanja huu, hususan ukitazama pia pitch inaonekana vizuri kabisa. Tutazungumza na meneja wa uwanja huu atueleze tu namna ambavyo utaratibu wa kufunga taa umekwenda kwa haraka, lakini asilimia 95 ambazo zimezungumzwa kwamba maboresho yamefanyika, asilimia hizi zilizobakia zitakamilika kwa muda gani ili kuelekea kwenye tukio kubwa na la muhimu sana la ufunguzi wa michuano mikubwa barani Afrika ambayo inahusisha vilabu 8 bora Afrika kwa maana ya michuano ya African Football League. Na pia uliona kwenye video zilizopita tukikuonyesha stickers na mabango mbalimbali ya African Football League yakiwa yameshaanza kubandikwa kwenye kuta mbalimbali za uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sasa ni wasaa wa kuzishuhudia taa pamoja na pitch, lakini mabango ya kielektroniki yakiwa yamefungwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Meneja, karibu tuzungumze na hili. Vipi?
Anashukuru Mungu niko salama.
Mara mwisho tulizungumza ukasema ni taa takriban 280 hivi ziliondolewa, lakini zinaitwa nyingine na tumeshuhudia zimefungwa. Utaratibu huu umechukua muda gani na sasa hivi tunaona mambo ni mazuri?
Kwanza niseme mpaka sasa mwenye macho ambiwi tazama. Tulipokuwa tunasema kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kuwa wa kisasa, na ndani mnaweza kuona maana halisi. Taa hizi ni taa za kisasa na hatuzungumzi maneno taa, tayari taa zimeshafungwa, ziko juu zinafanya kazi, maanake mfumo wa umeme umesharekebishwa, lakini kama unavyoona sehemu ya matangazo iko hapo, huwezi tena kusimuliwa kwa maneno. Kwa hiyo mimi niwe na maneno machache tu kwamba tulichokisema ndicho ambacho kinaonekana sasa.
Kwa upande wa mabango haya ni yanazunguka sehemu hii yote na yanakuwa tayari yameshafungwa mpaka vile vishikizo vya nyuma.
Tayari kila kitu kimeshakamilika. Maanake hata saizi ukiwa na tangazo lako ukifikia tu vigezo ambavyo vitawekwa, wewe hata wewe saizi ukasema bwana, mimi na t-shirt yangu nataka kuuza, inaitwa Zaina sijui t-shirt pack sijui ni nini. Bwana wewe ukitimiza vigezo itakuwa inaonekana pale kwenye matangazo ya kidijitali, kwa sababu ndio utaratibu ambako tumefika katika dunia ya leo. Lazima utumie teknolojia ili iweze kuleta uchumi, ileta muunganiko na Watanzania waweze kufurahi.
Nimeona wakati taa zinawaka aliwasha alafu akatesti kuzima akawasha tena. Utofauti niliogundua ni kwamba si sawa na zile za zamani zilikuwa zinawaka taratibu then mwanga unakolea. Hizi zina tofauti. Vipi kuhusiana na nguvu yake ya umeme lakini pia ikiwa inatumia generator?
Kwanza hizi ni taa ambazo zina mwanga mkali zaidi mzuri, lakini pia ukiwasha pale pale, ukizima pale pale, ukiwasha zinawaka pale pale, kuliko na zile za zamani ambazo ilikuwa unapowasha zinachukua karibu takriban nusu saa ndo zinakolea kupata mwanga kama huu. Lakini pili, zile zilikuwa zinatumia umeme mwingi zaidi kuliko hii. Hii inatumia umeme sio mwingi sana, lakini inakuwa ina mwanga mkali zaidi, kwa maana ya kwamba ukiangalia hata uwanja unaona mwanga wake tayari, uwanja unapendeza. Maana yake ni nini? Hata kama watu wanacheza, vijana wetu ambao ni professional wanapiga mpira, ashindwe mwenyewe, lakini hata singizia kwamba mara taa au kiwanja kilikuwaje. Kiwanja kimeshakuwa vizuri mpaka sasa, taa zipo za kueleweka, matangazo ya kidijitali yanaonekana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa namna ambavyo anaendelea kuheshimisha uwanja wa Benjamin Mkapa na tasnia ya michezo kwa ujumla.
Kwenye uwanja wa City hakuna kilichobadilika?
Kwenye nini?
Viti vya kukalia.
Viti vya kukalia havitabadilika sasa hivi kwa sababu ni viti vingi, kwa muda uliokuwepo isingewezekana kuvibadilisha viti hivi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni hatua nyingine. Baada ya tarehe 20 kuna programu ambayo inakuja ambayo itakuwa na viti, itakuwa na hii tatani ya riadha hapa chini, itakuwa na mifumo mingine mbalimbali, itakuwa na hata mapaa hayo ya juu yatarekebishwa kwa sababu mengi yameshakuwa na kutu. Hiyo ndo awamu ambayo inakuja na ni nzito zaidi kuliko iliyoanza.
Hiyo ni nzito zaidi.
Hiyo ni nzito zaidi kwa sababu itagusa mifumo mikubwa ya maji taka na maji safi. Sasa hivi tumefanya marekebisho kuhakikisha kwamba inakuwa katika hali nzuri, lakini kimsingi yale madude makubwa makubwa mifumo ya maji taka hayajaguswa kwa kiasi kikubwa. Lakini Kwa maana ya lile paa katika hali ya kuanza sasa kupata kutu halijaguswa, maana yake litaguswa sasa kwa ajili ya kuwekwa vizuri, lakini hii tartan yenyewe haijaguswa, litaondolewa lile carpet lote litawekwa jingine. Viti vyote hivi havijaguswa, vitaondolewa, vitawekwa vingine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitafuatwa, ambavyo vilikuwa ni vikubwa, usingeweza kuvifanya kwa muda mfupi uliokuwepo.
Kwa upande wa taa hapa imemalizika, ndio mwisho tayari.
Taa zenyewe bado, kwa maana ya kwamba tuna taa 200 ambazo hitaji la kafu tumeshakamilisha, lakini bado tutaongeza taa zingine kwa sababu ukarabati utakao kuja phase ambayo inafuata, kwa maana baada ya tarehe 20 kuna taa zingine zaidi ya 120 zitaongezeka. Kwa hiyo tukitaka tunawasha baadhi au tunawasha zote kutokana tuna mahitaji.
Lipo generator pengine la kusukuma uwezo wa taa hizi kufanya mechi iendelee ikitokea emergency ya umeme?
Hata sasa hivi linalotumika ni generator. Yaani umeme unaoona sasa hizi ni umeme wa generator. Tumewasha generator kubwa pale ndio linalofanya kazi ya huu mwanga, lakini zinafanya kazi ya haya matangazo. Hatuna umeme wa TANESCO, hatujawasha umeme wa TANESCO sasa hivi tumewasha umeme wa generator kwa sababu wanaendelea kufanya testing vifaa vyote. Huwezi kusema tu nitumie umeme huu wakati siku hiyo utatumia umeme wa generator. Siku ya michezo yote tunatumia umeme wa generator, hatutumii umeme huu wa kawaida. Huu unabaki kuwa backup.
Vipi kwa upande wa pitch, tunaona mambo si mabaya sana, kijani kimetengenezeka hapa.
Mungu ni mwema, kama nilivyosema, vijana wako kazini, wataalamu wetu wako kazini, kama Ayoma mlivyo kazini. Kwa hiyo wanaendelea kufanya kazi na tunawashukuru Ayoma kwa kufika hapa na kuona mambo haya yanayokwenda ili muweze kuwahabarisha Watanzania. Kwa hizi shughuli zimeshafanyika, tuko kwenye hatua za mwisho. Tulisema sasa tuna asilimia karibu 97. Mheshimiwa Waziri alivyokuja juzi tulikuwa kwenye 95, sasa tumefika hatua 97. Pengine baadhi ya maeneo yameshavuka hata huko, lakini tunatumia tu ile ratio kwa maana ya uwiano, lakini yako maeneo yako zaidi ya hiyo asilimia 97.
Watanzania watarajie nini na wale ambao watakuja kushuhudia mchezo huu ambao utahudhuriwa na viongozi wakubwa wa soka?
Watarajie utalii wa ndani pia, sio tu kuja kuangalia mchezo. Tunawakaribisha kuja kuangalia utalii wa michezo pia, kwa sababu vitu vinavyoviona hapa ni vitu vya kiutalii, sio vitu vya mchezo mchezo. Kwa unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa, uje ukiwa umejua kwamba unapolipia labda kama ni kiingilio, hauji tu kuangalia mpira, unakuja pia kuangalia vitu mbalimbali vya kiutalii ambavyo duniani kule hata kama ungeenda kufanya utalii wapi ungevikuta.
Sawa, ngoja tuendelee kumpitisha mtazamaji wa Ayoma Media aone namna ambavyo mabango haya pia yako vizuri na namna ambavyo yanaonekana kwa wakati huu wa usiku. Kazi kubwa imefanyika, meneja.
Tunashukuru Mungu kwa kweli kazi kubwa imefanyika na Mungu ni mwema. Na kwa kweli lazima umshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni saluti kwake kwa kazi ambayo ameifanya. Kutoa pesa hizo kwa ajili ya haya mambo si kazi ndogo. Kuna majukumu mengi sana Tanzania ambayo yameendelea kufanyiwa, lakini akaona hata kwenye michezo Watanzania wanahitaji furaha, wanahitaji amani, wanahitaji kuona vitu vya kisasa ambavyo pengine kuviona nje ya maeneo haya, lakini sasa wanaviona uwanja wa Benjamin Mkapa.
Changamoto pengine ya kukamilisha haya mambo ilikuwa ni kubwa sana au ilikuwaje, meneja?
Hapana, mimi huwa sisemi changamoto kwa sababu sisi Watanzania tumepewa dhamana kwa maana ya kufanya kazi, na changamoto ni sehemu ya sisi viongozi, kwa maana viongozi ambao wewe ukipewa kusimamia kwenye eneo, kwa mfano mimi niko hapa, maana yake kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, na changamoto ni sehemu ya kutufanya tusonge mbele zaidi, na ndio maana mpaka saa hizi ni usiku karibu saa 3, lakini bado tuko hapa na ndio kumekucha, sio kwamba sasa hivi ndio mwisho. Mtatoka ukija sasa utanikuta nipo, maana yake kazi zinazofanyika kule juu kule tunakesha. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wewe uondoke wakati watu wanafanya kazi. Hata ukiondoka unakuwa kimkakati.
Meneja, nikushukuru sana. Ngoja tuendelee kuangalia angalia pia namna ambavyo pichi inaonekana, lakini ukiangalia kwa upande wangu wa goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa mipango, naitwa Zaina Muhammad, lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa anakagua namna ambavyo pichi hivi mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media, naitwa Zaina Muhammad.